Ziende kwa mataasisi, yani ziende kwa vilabu. Vilabu wasiwe wanatumia wachezaji kama Big G, yani kwamba anapoisha utamu shughuli yake imetamatika. Unajua kama klabu yake ya zamani ni taasisi kubwa sana, sidhani kama anashindwa kumfanyia kitu kikubwa mchezaji huyu akaondoka. Najua hii fedheha, Ahmed, asikwambie mtu kuomba, anakwambia kuomba kuna fedheha yani ya aina mbili. Kwanza kuomba, afu hapo ndani yake na pia na kunyimwa fedheha nyingine. Maana unaweza kuomba pia na ukanyimwa hapo hapo usipate hizo fedheha. Sasa huyu mtu alikuwa mchezaji na alijitoa kiasi kikubwa katika hiyo klabu. Na kujitoa namna nyingine pia Ahmed amepata ile tatizo akiwa katika hiyo hiyo, nifahamu vizuri, yani tatizo limemtokea sio kama yupo nyumbani, ndani ya basi klabu imepata mtihani, mimi naniliu.
Na alikuwa kwenye majukumu yake ya kazi.
Nakumbuka mfano mmoja Togo sio kupataga ilikuwa AFCON inafanyika ya kati ya Angola ile sikosei.
Walisafiri kwa basi wakavamiwa.
Kwa basi walipita msitu wa Kongo wakavamiwa. Zikapigwa risasi, kuna watu wamekufa. Kipa yule alikuwa anacheza Ufaransa, alipigwa risasi za miguu. Kwa ikabidi maisha yake ya mpira yakaishia pale. Adebayo ikabidi ajitoe kumsaidia yule goalkeeper kwa sababu kari yake imekatishwa pale. Mpaka leo sidhani goalkeeper kama kuna malalamiko na kwamba jamani na wakati mgumu, sidhani mpaka leo hii. Sababu watu walijua umuhimu wa kumsaidia. Kwa Adebayo alipoanza nafikiri kuna wengi nao walikuja kumsupport sababu kari yake imeharibikia kutokana na timu ya taifa ya nani ya Togo.
Mm.
Kwa huyu kari yake imeharibikia akiwa kwenye kazi ya hiyo klabu, hata kama haipo, ni taasisi kubwa sana. Kuna ubinadamu utakao ufanyike wa kumwangalia jicho la pili. Unajua huyu mtu anavyolalamika hivi, hii ni salamu. Alalamike tu kwamba anataka tu msaada kwa watu. Yaani ni salamu jamani, mimi na wakati mgumu mmeniacha huko. Kuna ubinadamu utakao ufanyike tu kwamba kama taasisi waangalie basi huyu namna gani ya kumsaidia. Mpira ndio basi tena. Basi hata 200 yake, kama mimi mfano nimesema hapo 200 yake hiyo, mtu kimpa hiyo 100 yake, anajua 100 nini anafanya.
Mm.
Baada hapo unaondoa tu kuliko mtu kumwacha dilema. Dilema impatie hapo. Dilemma, yes, dilemma, yani njia panda. Si jambo zuri, tuwe na ubinadamu kidogo. Na hii pia wajifundishe wachezaji kujua thamani zao. Wakati unakuwa una thamani pale ndo wakati wa kujijenga. Usichukulie poa poa kwenye maisha yako. Haya ni maisha. Hivi vilabu ukiwa una thamani kipindi hicho ndo anakuthamini. Thamani ikiondoka hawa anabaki tu, inakuwaje? Kama kawa fresh upo shughuli imefanyaje? Kwa hiyo mataasisi, wachezaji tujitambue kidogo, na kama kuna uwezekano basi ndugu zangu pia watoe ushirikiano wa kumchangia ukijana.
Yeah.
Mabosi wakubwa kubwa, matajiri. Hii michango ya milioni sio laki, huu sio, yani huu sio haimtibu kitu huyu. Huyu anatakiwa atoke mtu mmoja ajilipue tu, amfanye jambo kubwa ambalo la kumfanya limwendeshe maisha yake yeye na familia yake.